Jemedari anaichukia Yanga personally. Si tunajua alitaka Yanga nini? Kuna kitu alitaka Yanga akanyimwa, basi amekuwa amejenga chuki ndani ya Yanga. Kwa hayo mafupi, nashukuru sana, asanteni.
Ngoja tufanye hitimisho nadhani. Tumeshaongea haya yanatutosha. Ili moja kwa kuwa wajumbe umeligusa la Jemedari Said ni hivi. Kweli Jemedari Said wakati Mshindo Msolla anagombea uongozi alikuwa meneja wake wa kampeni. Na alitarajia kwamba yeye angepewa ukatibu. Kwa bahati mbaya ukatibu hakupewa, akaajiriwa mtu mwingine. Basi toka pale yeye kusema vibaya Yanga. Lakini hii yote ni yake ya kibinadamu. Lakini kubwa tunachoomba sisi wasimamizi wa mchezo wa mpira Tanzania, kwanza TFF, bodi ya ligi, wameweka heshima kubwa katika nchi yetu katika mipango. Leo Tanzania inasifika dunia nzima, na wameweza kuwa na uthubutu, timu zetu mbalimbali zinashiriki mashindano mbalimbali. Kwa hiyo kikubwa wasitolewe mchezoni na wale watu wachache ambao hawataki mema mpira wa Tanzania au hawataki mema viongozi wakuu wanaosimamia vyombo hivi. Kwa hiyo wazee wa Yanga wanachoshauri waendelee na mipango yao endelevu kuona maendeleo ya mchezo Tanzania, isiwe mpira tu na michezo mingine pia waiboreshe ipate heshima kama ulivyo mchezo wa mpira kwa hapa Tanzania. Kwa hayo machache, kwa leo niseme asanteni sana.
Tunaomba sana haki itendeke, kila mtu ashike kipande chake. Kuna watu wengine wanaichafua chama chetu cha mpira kwa kupata maslahi yao wao binafsi, hawaangalii na upande wa pili. Maana chochote kikitokezea, Yanga akishinda tu utaambiwa Yanga anadhamini timu 5, 6, lakini tukifungwa hawazungumzi kabisa mambo hayo. Sasa hili nalo ni tatizo eh? Hata hiyo udhamini wenyewe unafanya hivyo kwa sababu ya kutaka kuendeleza, kwa sababu kuna vilabu vingine havina uwezo kabisa wa kuweza kushindana, kuingia kwenye ushindani wa vilabu. Sasa tunapata vilabu vingine vinadhaminiwa, lakini inaonekana tena imekuwa kama kero. Kwa kweli hawafanyi fair. Hawa watu wengine wako kwenye timu na huku wengine wazungumzaji wa vilabu na huku waandishi wa habari. Sasa wanatumia nafasi zao, wanatumia vibaya. Kwa kweli hawatendi haki. Mimi naomba niishie hapo tu. Asante sana.
Wanaotuongoza katika nchi, baadhi yao tunapocheza Yanga, kiongozi yule anadiriki kusimama mpaka juu ya jukwaa na kueleza kwamba Yanga hapa asitoke, lazima afungwe. Sasa huyu mtu ana dhamana kubwa katika nchi, pengine sio pengine, ni ukweli uliokuwepo. Yeye tunamfanya kuwa kama ni mzazi wake, mzazi wetu sisi raia wake. Mpira ni kitu ambacho kwa namna moja au nyingine kinafurahisha na wakati mwingine kina paini kutokana na matokeo au maneno ambayo utakayoyasema kuisema timu ya yule mtu ambaye itakayomuumiza. Inafikia hatua mtu kama huyo, tena ni kiongozi, anasema maneno kama hayo, wakati wewe unajikinai kusema kwamba huyu ni mzazi wetu anatulea katika taifa, lakini anasimama bila ya kujali kusema haya nayoyasema, kuna baadhi ya raia wangu nitawaumiza, lakini anasema. Sasa mashaka yanaingia katika nafsi kwa maneno kama hayo yanayozungumzwa na kiongozi wa aina kama hiyo. Hivi refa kweli anaweza akachezesha vizuri mpira huo wakati kiongozi mkubwa mwenye sifa ya nchi keshadiriki kusema hawa kwa namna yoyote wafungwe wasitoke hapa? Kwa hiyo yule atakayechezesha ule mpira lazima kwa namna moja au nyingine atazingatia maneno ya kiongozi yule, atachezesha katika misingi ya kutaka kumfurahisha yule kiongozi kwa matakwa ambayo aliyoyataka dhidi ya timu yake. Nasaha na ushauri kwa viongozi wa aina kama hii, Wavumilie, wajue kwamba wana dhamana kubwa ya nchi na wote ni raia wao. Sasa isije ikaonekana baadhi ya raia waumizwe na viongozi hao na baadhi ya raia wawe wamefurahishwa. Tafadhali naomba wote wachukue hatua ya kujua kwamba sisi ni raia wao na tuko sawa. Otherwise, kama wanataka kusema hayo wanayoyasema, basi watuweke wazi kwamba mimi mshabiki wa mpira sio kiongozi wa nchi. Basi sisi tujue kwamba tunayeongea naye ni kiongozi wa mpira. Kwa sababu gani? Inawezekana kutokana na ushabiki na maneno ambayo aliyoyasema kiongozi kama huyo, mimi mshabiki wa timu nitamjibu, na nitakapomjibu isije ikaonekana kwamba nimekwenda tofauti na utaratibu au sheria au heshima kwa kiongozi huyu, sikumheshima eti kwa sababu nilimjibu vile wakati yeye kachokoza, ajibiwe hivyo atakavyojibiwa. Naomba hilo liwe limezingatiwa, na kama itakuwa nimewakwaza kwa kauli kama hiyo, mimi nimeyasema hayo kutokana na uchungu wa nafsi yetu sisi kama baraza la wazee. Tulikaa hayo yakawa ya kwetu ni vikwazo, yanatukwaza, tunashindwa kujikuta tuko huru kwa sababu ya viongozi kama hawa wenye hizo timu zao wanatubana katika upande wa sheria za kimpira. Kadhalika tuna viongozi wetu wa mpira ambao hao tunawategemea watuongoze, lakini kila pale watakapokuwa wamezungumza kwa lile lililozungumzwa, limetangulia kuzungumzwa, yeye akijibu kiongozi huyu, utasikia atachukuliwa hatua za kinidhamu, hatua za kisheria, lakini huyu aliyosema mbona hatusikii? Mwisho juzi juzi mpira tu waliocheza Simba pale wakang'oa viti. Wapo mashabiki, wapo wanachama wamediliki kusema usipochezeshwa mpira vile tunavyotaka sisi tutang'oa tena viti kwa mara nyingine. Watu hao wanaonekana wanasema hadharani, vyombo vya habari vinawachukulia sauti, lakini hatusikii viongozi wenye dhamana hiyo kusema kwa kuyasema maneno haya maana yake ni dhamira, kwa sababu hayo yanayosemwa matukio yake yanafanyika, tutawachukulia hatua kwa kukomesha kitendo hicho. Hatusikii mpaka kitendo kifanywe ndo utawasikia viongozi wanachukua hatua. Haya naomba kuwasilisha viongozi wetu wayajue na wajue namna gani ya kufanya ili tuweze kuendeleza mchezo wetu. Asante.
Tayari. Habari za kazi. Karibuni sana waandishi wa vyombo tofauti vya habari. Kwa jina naitwa Mwinyi Mtaruke Mangara, ni mjumbe wa baraza la wazee wa Yanga. Mimi sina maneno mengi sana ya kuzungumza, isipokuwa inanisikitisha mwenendo wa mambo yanayoendelea katika soka letu la Tanzania. Soka letu limejitahidi chama cha mpira kuliweka vizuri, kupata wafadhili na kadhalika. Lakini kuna jambo linajitokeza sasa hivi, kuna wachambuzi na tunaona they are very professional, wengine hasa Jemedari. Mimi niwe wazi tu, Jemedari sasa hivi ni CEO wa JKT, lakini na yeye ni mchambuzi. Sisi tunasikitisha, tunaweza kusema anasema mambo anatukwaza. Tunaweza kusema vitu afu tukaja kuonekana kama sisi ni watu ambao wa hovyo hovyo. Kwa nini chombo vya mpira hachukuliwi hatua? Wanazungumza mambo yasiyopendeza, ndio maana hata msemaji wetu umemprovoke akawajibu, lakini sasa hivi kachukuliwa kaenda kamati ya maadili. Sisi huwa tunaona kama tunakuwa wanyonge mbele ya chama chetu cha soka. Kwa hiyo mimi nawaomba huu ujumbe uwafikie viongozi wa chama cha soka pamoja na bodi ya ligi. Wasiwe na double standards, wawe very fair. Hatua waliofikia kuinvest kwenye mpira wetu, ndio maana hata mataifa mengine yanaamua kuleta mashindano hapa. Sasa sisi tutakuwa kichekesho, badala kwenda mbele tunarudi nyuma. Juzi umesainiwa mkataba kule wa kujengwa uwanja mkubwa sana Dodoma. Sasa hii matunda haya ni kwa sababu ya uendeshaji mzuri, tumeonekana sisi tunaenda humu ndani tunarumbana.
Kwa nini mtu anakuwa hapo bodi ya ligi, yani yuko msemaji wa mchambuzi wa soka, alafu yeye CEO? Hatukatai, lakini awe na limits, awe na mipaka, ajue anachokuongea.